اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Alhamdulillah, ndugu wapenzi watukufu, kidogo mambo yanakaa vizuri kunako sauti, si haba, jana si juzi na juzi si jana na jana si leo. Wa kushukuriwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ya rabban nas adhibil basa, yeye ndiye mwenye kuondosha mashakili. Ndugu zangu wapenzi watukufu, nimerudi tena kwenu kwa mara nyingine tena. Ama liyaumu ama siku ya leo tuko katika mwendelezo wetu ni hule hule wa vipindi vyetu, bila kusahau kuombeana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja mwenye mitihani Mwenyezi Mungu amtatulie mitihani yake, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta riziki, kutafuta maisha, Mwenyezi Mungu awatilie baraka katika vitafutwa vyao, waweze kufanya majambo yaliyokuwa na maana. Na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatahini kwa kumkosa mtu mume wake kwa jambo moja au lingine, Mungu awape subra. Na yule mtu kumkosa mkewe kwa jambo moja au jingine, Mwenyezi Mungu awape subra. Kuachana si uadui, umeshanifahamu. Inawezekana kuachana ikawa ni kheri, inawezekana kukaa pamoja ikawa ni shari. Sasa kutokana na hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja ampe subra, kila mmoja mtu Allah ampe uvumilivu. Kikubwa nkuombeana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa na kheri. Miongoni mwa majambo ambayo mtu anafanikiwa kwa haraka sana kumwombea mwenzie kheri, ikiwa wala yule anayemwombea hajui kwamba fulani mimi ananiombea kheri, lakini ni kitu ambacho akiingia akilini. Yaani wewe ukitaka ufanikiwe upewe haraka haraka mambo na Allah akupe haraka, pendelea kuwaombea watu ambao wao wenyewe hawajui kama wewe unawaombea. Basi Allah anasema jambo la kwanza, kabla hajampa yule uliyemwombea, Allah anakupa wewe ambao wewe uliyemwombea na anakupa mwanzo. Sasa tuwe na sifa hiyo ya kuombeana. Sasa na wale ambao Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu amewajalia wako kwenye ndoa lakini hakuna maelewano, Mwenyezi Mungu awape maelewano yaliyokuwa mazuri. Amewajalia wapo kwenye ndoa kwa miaka tele hakuna mtoto, Mwenyezi Mungu awape watoto na awajalie watoto na watoto wawe watoto wema. Na Mwenyezi Mungu awajalie mawadda na rahma, mapenzi, huruma katika ndoa, kwani ndoa ni sehemu inachukua kwenye maisha yetu na inachukua kwenye Uislamu mzima nusu na robo. Nusu nzima ya Uislamu unakamilika kwenye nikaha. Ndio Mtume sallam akasema yule mwenye kuoa basi huyu kakamilisha nusu ya dini, basi na akamilishe palipobaki kwa amali zingine. Iwaje ndoa ipewe nusu ya dini? Iwaje ndoa ndo ipewe nusu ya dini? Mwenye kuoa kakamilisha nusu ya dini. Ndugu yangu mtazamaji, pana jambo hapa. Hapa kuna neno. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule mwenye kuoa kakamilisha nusu ya dini, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamjaalia kukamilisha nusu ya dini, basi na aikamilishe dini nzima kwa alipobaki kwenye zaka, funga, sala, haji, akamilishe huko. Mwenyezi Mungu tunamwomba atujalie wale ambao wenye kukamilisha zile amri za Allah japo kwa udhaifu, japo kwa uchache wake. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shaaban, kuna kisa kimoja kina mazingatio sana hichi kisa na kina mafunzo mazuri. Nilitamani watu wote wanisikilize kwa umakini kunako kisa hiki, tutakuwa tumejifundisha vitu vingi Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenye hiki kisa tutapata mafundisho makubwa ambayo huenda tumeyapitia au wameshayapitia. Naam, mmoja katika watu, nisiwapotezee muda, mmoja katika watu alikuwepo ameoa mkewe. Yaani alioa mwanamke, maana mtu hawezi kumuoa mkewe. Alioa mwanamke, kashakuwa mke tena anamuoaje? Ashakuwa mkewe anamuoaje? Ameoa mwanamke. Wakaishi, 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 wakaishi kwa muda, alhamdulillah. Wakapata watoto, Mwenyezi Mungu aliwajalia, wakapata mali, si mali nyingi sana, lakini wakapata mali na maisha yakaendelea. Mume mashallah na usafiri wake na maisha yake. Huyu mwanamume akaja kuoa mke wa pili pasina kumwambia huyu mke mkubwa kwamba yeye kaoa. Patamu hapo. Ndio maana kwamba nitegee sikio, kuna mazingatio makubwa kunako kisa hichi. Alipooa mke mwingine hakumwambia bi mkubwa kwamba kaoa. Maisha yakaendelea, maisha yakaendelea mpaka bi mkubwa kule akapata mtoto, bi mdogo akapata mtoto, bi mkubwa hajui. Maisha yakaendelea, maisha yakaendelea. Siku moja, na alifanya kimya kimya, hakutaarifu watu wengi wengi, baadhi tu watu wachache wakaenda wakaoa basi. Na si haramu kufanya siri. Wakasema hey, sasa ukifanya hivyo inakuwaje? Hapana, sio kwamba ndo mwanaume akifanya siri wewe uombe talaka, hapana, si haramu. Haya, baada ya pale mwanaume huyu akapata mtoto, maisha yakawa yanakwenda, maisha yanakwenda. Siku moja akapita mmoja katika watu wake wa karibu, lakini pia huyo hakumwambia kwamba yeye kwamba kaoa, yani hakumwambia katika hao watu wa karibu, yani anajua kwamba yeye kaoa. Yani katika wale watu wa karibu yeye anajua kwamba fulani kaoa, hiyo taarifa anayo, lakini hajui kwamba huyu bwana yuwafanya siri. Unajua, unaweza ukaoa watu wa nje wote wanajua kwamba bana yule pale ana mke, lakini mke mwenyewe hajui. Sio, tumeelewana vizuri eh? Basi siku moja bi mkubwa akaenda ofisini kwa mumewe, amekaa pale nafanya fanya khidma pale kwenye eneo la ofisi ya mumewe. Akaja yule bwana ambaye anatambua fulani kwamba ana wake wawili. Alipokuja bi mkubwa yuko pale, bwana naye yupo kwao, yupo pale, na yule rafiki sahibu yake wa karibu naye ndo anakuja kumtembelea pale dukani. Alipokuja, jambo la kwanza, shehe, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, vipi hali bwana, za masiku, mashemeji zangu hawajambo? Bi mkubwa yuko pale, kaja msaidia mumewe ofisini kwake, na mumewe yuko pale. Huyu bwana mmoja kwa moja, mashemeji zangu hawajambo, ehe, nisikia bwana bi mdogo, shemeji yangu mdogo kajifungua mtoto, alhamdulillah, mashallah, Mwenyezi Mungu amkuze, Mwenyezi Mungu amjalie kheri, Mwenyezi anafumuka tu maneno pale. Bi mkubwa haje ndo afunguka masikio kwamba kumbe mme wangu kaoa na ana mtoto. Yule bwana anaropoka tu kumwambia bwana usiendelee, hawezi. Kumwambia bwana mimi mwenzio nafanya siri hapa, hawezi. Mume kaishia karoa namna hivi, anamsikiliza tu yule bwana. Basi bwana, nilikuja tu kukusalimia hapa, nilipita hapa nilipokuona nikasema julia hali kidogo. Haya bwana, tutaonana siku nyingine. Yule bwana yallah kaondoka. Tumsalie Mtume Muhammad. Allahumma salli wa salli ala Muhammad. Baada ya pale ilikuwaje? Au tuje kuendelea kipindi kijacho? Ndugu zangu wapenzi watukufu, kisa hichi kina mazingatio makubwa, tukichukue kwa mafunzo mazito yaliyotokea ndani ya hichi kisa. Yule bwana akaenda zake, ni mkubwa, akaendelea kuhudumia tu pale watu na nini, kama akijatokea kitu. Na hiyo ndio desturi ya wanawake. Yaani wanawake likitokea jambo anajifanya kama akijatokea kitu vile, kumbe ana mzinga au akauandaa shehe, pekee nyumbani wenda apakaliki shehe. Chotokea pale. Na afwan, nikurudishe nyuma kidogo. Huyu bwana alikipindi kabla hajaoa alimueleza yule mkewe bi mdogo kwamba bwana, wewe nitakuoa, lakini sharti langu sitakuja kulala usiku hata siku moja kwako. Upo tayari? Mimi nitakuwa nakuja tu mchana, lakini nenda kulala kule usiku, kwa sababu sitaki mke wangu ajue. Kwenye hayo umeridhia fi dunia wal akhirah. Basi Bi mdogo akasema kwamba mimi nipo tayari na nimeridhia du fi dunia wal akhirah, hata ukija lisali moja tu kwangu, lakini mradi mimi nataka ndoa. Maisha yakawa yamekwenda hivyo. Sasa hii nimekurudisha tu nyuma kidogo pale, lakini baada ya hapo ndio yule bwana alikuja katika wale watu ambao ni sahibu yake, na alipofika pale akaanza sasa kumuelezea, kumsalimia, bana za masiku kwema, hatujaonana muda mrefu, shemeji zangu wa jambo, mtoto nasikia bana mkeo kajifungua, mashallah. Akaporomoka maneno pale, bi mkubwa anayasikiliza kwa umakini tu. Apotoka pale bwana huyo kaondoka zake. Sio kimbeta nikaongea hayo tu basi kaondoka. Lakini hakuongea kwa ubaya kusema kwamba baba anamchongea. Yeye anajua tu kwamba huyu bwana kaoa, mambo yako yanajulikana. Maana mpaka mtu anapata mtoto ashinde kumwambia mke mkubwa si kweli. Basi kumbe alikuwa anamuogopa mke mkubwa kumwambia. Anajua nikimwambia hatokubali. Basi kilichotokea pale ndugu zanguni, yule bi mkubwa alipomaliza pale akawa alivyosikiliza yale maneno akawa anaendelea na shughuli zake. Anashughulika na wateja pale na nini na nini. Jua likazama, bibi jua linakaribia kuzama, bibi akatangulia kurudi nyumbani. Mume sasa anaanza kupanga bunge, anaanza kupanga nini? Bunge la kichwa. Sasa narudije na gia gani pale nyumbani? Akarudi mpaka nyumbani. Mke kama kawaida yake, wala hajali, mwekea maji mmewe, mpikia chakula, yani furaha zake zimeongezeka kupita pale. Yani furaha za bi mkubwa zimeongezeka mara mbili ya siku zote. Na walipokwenda kule wapi uwanjani, shekhe, habari ikawa habari si ya kawaida, sio yule anayemjua, kana kama amemuoa leo. Habari si mchezo shekhe. Hatima ilikuwaje? Bi mkubwa alifanya nini na ndoa hii ilikuwa kuwaje? Mwishowe ikawa kitu gani? Mtege sikio kipindi kijacho mtakuja kumalizia hichi kisa. Bi mkubwa je, alifanya tukio gani? Hilo tukio ambalo alilolifanya bi mkubwa kwa mume ndo nataka tupate mafundisho. Na huyu mume na huyu mwanamke ndo mnatakiwa wanawake wote mje mjifundishe kwa mwanamke huyu, alifanya fanyaje huyu bi mkubwa. Allah atupe uzima na pumzi na taimu. Kipindi kinachokuja tutakuja kueleza alifanya nini bibie huyo. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, jambo lenye kusisimua kweli kweli tutakuja kulimalizia katika kipindi kijacho, sehemu ya pili tutakuja kumalizia. Hapa tuna Mau Shifa, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani. Hapa tuna Hanjal na Ibtalu Sihri, tuna dawa vidonda vya tumbo, hapa tuna limau mujarabu mixer. Hivi ni dawa ambazo zinatusaidia katika majambo yetu. Wenye kutaka Mau Shifa yapo, mafuta ya Hizbul Bahari yapo, japo sijaja nayo hapa. Hapa tuna dawa hii ya Ibtalu Sihri ya kubatilisha uchawi tumboni. Ndugu yangu mtazamaji, twaumwa sie, tuna mashaka tele. Tutumie hii Ibtalu Sihri kwa ajili ya kubatilisha mashaka mbalimbali yanayotusibu katika maisha yetu. Ndugu mtazamaji, na kukumbusheni swala la kuchinja, bado muda tunao. Wale ambao wanaendelea kujipanga, basi wallah, Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awatie nuru. Basi ana mtu mwenye nguvu ya kuchinja mbuzi watatu, wanne, watano. Yuko ndugu yangu mmoja, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Tunakwenda Idi kama 3 au 4, alikuwa akinitumia hela ya mbuzi. Tuko tunamchinjishia mbuzi karibia wangapi? Kuna siku nilimchinjishia mbuzi wa 8. Tena alikuwa anachinjisha mbuzi na alikuwa ananunua mchele kilo 100. Allahu akbar! Yule bwana Mungu amzidishie kheri. Sheikh, sasa kumtaja jina tu, sehemu kama husudu. Mungu ampe nuru ya maisha ya dunia na Mwenyezi Mungu amtie peponi huyu bwana. Nilisahau tu ile jambo. Huyu bwana ilikopo ikifika siku ya Idi nanunua mbuzi karibia 7 au 6, alafu anachukua na hela nanunua mchele kilo 100, alafu na ugawa. Allahu akbar! Huyu bwana Mungu amtie peponi. Ndugu yangu kokote ulipo, ukisikia huu ujumbe umefanya kazi kubwa sana. Wewe ndio umetuonyesha njia hata na wengine kufuata nyayo zako. Ndio muasisi wa hili jambo, yeye ndio mtu wa mwanzo, ndio alianzisha hili jambo, kuchinja kwa ajili ya watu kupewa chakula na nini. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, amhifadhi yeye na familia yake, amuongoze, amuingize peponi pasi na hesabu, na amjalie amali yake ile akaikute katika mizani yake, ya kheri, na wengine wote ambao waliokuwa wakisapoti hili jambo. Basi ndugu zangu Leteni tuwachinjieni, kwa sababu wahitaji wa nyama ni wako wengi zaidi kuliko sangine maeneo ambayo nyinyi mnayoishi huko. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman bin Sultan, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Mbande, Maalim Shabani Dua Center. Tuko hapa tunapatikana kwa wale wenye mashakili mbalimbali, tuwakaribisheni biidhnillahi karim, mje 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 na tena na tena na tena. Uhibbukum fillah, tuwapendeni kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.